Asante sana Ruga Hival kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika masuala ya siasa, huku mchakato wa kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ukiendelea, Rais William Ruto amesalia kimya kuhusu juhudi hizi huku akiendelea na shughuli zake za kawaida. Leo rais alifanya kikao na katibu wa Jamii ya Afrika Mashariki huku kuhusiana na suala la kuimarisha mashirika na biashara kupitia mtandao wa kidijitali. Rais pia alihudhuria ufunguzi wa Magical Kenya Expo katika uga wa Uhuru Gardens. Katika mikutano hii, rais alisalia kimya kuhusu joto la kisiasa ambalo linaendelea katika bunge la kitaifa. Hii hapa taarifa kamili.
Take the nearest seats.
Hoja kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ikiwa bado inaendelezwa katika bunge la kitaifa, Rais William Ruto ameonekana kulinyamazia swala hilo kana kwamba halimhusu yeye. Tangu jana, Rais William Ruto amekwepa kuzungumzia swala hilo na kuonekana akiendelea na shughuli zake kama kawaida. Hii ni licha ya siasa kusheheni katika maeneo mbalimbali ya kutimuliwa kwa naibu wake Rigathi Gachagua ambaye aliahidi watafanya kazi pamoja mwaka 2022. Tangu naibu wa rais Rigathi Gachagua kufanya mkutano wa kisiasa siku ya Jumamosi maeneo ya Mlima Kenya ikiwemo Kirinyaga, Embu na Meru, Rigathi hajaonekana tena akihutubia wananchi kuhusu ushirikiano wake na Rais William Ruto na badala yake amesalia nyumbani. Leo Rais William Ruto alifanya mkutano na magavana pamoja na meya kutoka bara la Afrika chini ya mwavuli wa African Mayoral Leadership katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huu pia ulimhusisha gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Kabla ya hili, rais alikuwa amefanya mkutano mwingine na katibu wa Muungano wa Afrika Mashariki Veronica Nduva pamoja na manaibu wake wawili kuhusu mikakati ya kuimarisha mashirika na biashara katika ukanda wa Afrika. Mkutano huu pia ulifanyika katika ikulu ya Nairobi. Baada ya hapo, rais alijishughulisha na hafla nyingine iliyofanyika katika uga wa Uhuru Gardens, hafla ya ufunguzi wa Magical Kenya Expo katika uga huo. Katika mikutano hii yote, Rais William Ruto alikwepa kutaja jukumu la bunge wala kutaja swala tata la kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Takriban wiki moja iliyopita, Gachagua aliweka bayana kwamba haingewezekana hoja kumbandua kuwasilishwa katika bunge la kitaifa bila ya kupata idhini ya Rais William Ruto.
Siku nilimuuliza hiyo maneno, nilisikiza kwa umbali, alikanusha na akanihakikishia ya kwamba hawezi kubali maneno kama hayo. Lakini sasa ile kitu inashangaza ni ya kwamba wabunge wa Rift Valley ndio wako kipaumbele kuchukua masignature kusema anataka kunifukuza kwa kazi.
Katika mahojiano haya, Rigathi alisisitiza kwamba wabunge wameshinikizwa katika kumbandua madarakani.